Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, jana tuliposwali salat al-maghrib kuna hadithi moja niliweza kuigusia kwa haraka, lakini kwa hizi dakika 10 nataka nifafanue hadithi hii kwa undani. Hadithi hii yazungumzia juu ya fadhila ya mtu kusoma Qur'ani na kuja katika sehemu ambapo Qur'ani inaposomwa au kuhudhuria katika vikao ambavyo kitabu cha Mwenyezi Mungu hufasiriwa, watu wakawa ni wenye kujua maana ya Qur'ani, tafsiri, wakawa ni wenye kujua ahkami za Qur'ani. Na Qur'ani hii mtu huweza kuisoma Qur'ani kwa kupitia walimu, kwa sababu Qur'ani huwezi kusoma vile unavyotaka wewe. Ndipo unapoisoma Qur'ani hii lazima uisome kutoka mwalimu ambaye huo mwalimu amesikia kutoka mwalimu wake, na huyo mwalimu wake amesikia kutoka mwalimu wake, silsila mpaka kwa masahaba, mpaka sahaba wamesikia Qur'ani kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisikia Qur'ani kutoka Jibril alayhi salam, na Jibril amesikia kutoka Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula. Kwa hivyo mmoja wetu anapoisoma Qur'ani atakana aisome kwa njia ambayo ilivyokuja, la sivyo ukisema utaisoma mwenyewe au jaribu kuisoma kama vile unavyoisoma gazeti, utakuwa ni mwenye kukosea. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa wale ambao wanaojitolea wakati wao kuja katika vikao ambavyo Qur'ani inaposomwa wakataka kujifundisha, basi watu hawa wako na ajiri kubwa sana. Hadithi hii imepokewa katika Sahihi Muslim. Jana usiku niligusia kwa haraka, lakini leo nitaifafanua kidogo kwa undani. Asema sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baiti min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum. Mambo mawili, hakuna watu watakaokusanyika, haijalishi ilmu waliokuwa nayo, haijalishi daraja, level ya iman, hiyo yote Mwenyezi Mungu haangalii. Mtu yeyote ambaye atakayekuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakawa ni wenye kuisoma Qur'ani, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa ni wenye kufundishana namna Qur'ani inavyosomwa na maana ya Qur'ani na kuzingatia yale ambayo Mwenyezi Mungu anayotuambia. Mwenye kufanya haya mambo mawili, mwenye kuisoma na wanafundishana, anampatia mwenzake amsikize, ama anamsikia yule anayezungumza amsikiza kwa umakinifu, angalia namna anavyofasiri Qur'ani au namna anavyomwambia isome Qur'ani vizuri kwa kumsahihishia tilawa yake, basi kuna mambo manne Mwenyezi Mungu huwapatia. Illa majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna bainahum, illa mambo manne. Haya mambo manne, illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah. Mambo haya manne, hakuna mahali ambapo utakapokuja watu wanapoisoma Qur'ani na wewe pia ukashiriki katika kikao kama hicho, au ukawa ni mwenye kushiriki katika vikao ambavyo tafsiri, unasikia mahali sheikh anafundisha tafsiri, isipite wiki ila uhudhurie katika darsa ya tafsiri. Mwenye kuhudhuria katika vikao kama hivi au katika vikao ambavyo Qur'ani watu hurekebishana, na sijaona mji wa Nairobi kama ipo, sijui kama ndugu zangu wataniambia, lakini Mombasa tulipokuwa wadogo, baadhi ya msikiti mpaka sasa zipo. Kama for example ukienda msikiti wa Mombasa, Masjid Anisa, utaona baada salat al-fajr. Na pia nilipoenda Lamu nimeona bado khairi hii ipo. Baada salat al-fajr watu wanakaa na wanakuwa ni wenye kupatiana aya moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, na mtu akikosea aya anarekebishwa na yule ambaye aliyewaita, mpaka wanamaliza juzuu moja kila siku namna hiyo. Kisha baada hapo wanaenda kuanza siku yao kwa baraka.
Na hii sijaona katika mji huu wa Nairobi, sijui kama ipo, lakini wenye kufanya mambo, wenye kuhudhuria vikao kama hivi, basi jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema illa nazalat alaihim sakina, sakina hushuka. Sakina ni nini? Sakina ni utulivu, peace of mind, tranquility. Na hii sakina inapopatikana katika maisha yako, hakuna kitu inakubabaisha. Bali ukiwa na wahka, ukiwa na wasiwasi, ukiwa na shida, ukiwa na stress, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha uweze kuyabeba mitihani uliyokuwa nayo ni akupe sakina. Na hii utulivu ikipatikana katika moyo wako, ya jambo lolote linalokukumba katika maisha yako utaweza kulibeba. Lakini sakina ikikosekana, basi ujue ya kwamba utakuwa ni mwenye kuogopa, utakuwa ni mwenye kupata stress, mwenye kupata maradhi, bali wengine hufika katika daraja mpaka kujiua, waliyadhu billah. Lakini sakina inapopatikana katika moyo, katika akili, katika mwili, basi hali kama hiyo atakuwa ni mwenye kupata utulivu wa hali ya juu. Utaona mtu akiangalia, mtu akimwangalia vile alivyo hali yake, akiangalia kulia, akiangalia kushoto, aona mambo yanaharibika, lakini ukimwangalia mwenyewe unamwona ametulia, hana tabu, hana shida, bali hata haidhihiriki kwa uso wake. Aliyemwezesha aweze kuyahimili yale ambayo yanayomkumba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukuwezesha ni kupata sakina, na katika njia ya kupata sakina ni kuhudhuria vikao ambavyo kitabu cha Mwenyezi Mungu inaposomwa ama watu wanapofundishana. Illa nazalat alaihim sakina. Jambo la pili, zawadi ya pili Allah anawapatia, wa ghashiyatuhum rahma, rahma Mwenyezi Mungu huwa ni yenye kuwapata katika vikao kama vile. Mimi na wewe hakuna kitu kikubwa tutatafuta kwa Mwenyezi Mungu kama rahma yake na ridhaa zake na maghfira yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikusamehe maghfira haupati adhabu ndani ya kaburi. Ukipata maghfira utaepukana na mitihani mingi katika dunia, bali mambo mingi ambayo yangekupata kwa sababu ya kuomba msamaha ukapata maghfira ya Mwenyezi Mungu, balaa nyingi zinakuwa ni yenye kukuondoka, na zingine zinakupata kwa sababu ya madhambi. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, hakuna musiba atakayokupata ila we mwenyewe umechangia kwa njia moja au nyingine, umejiletea na umejisababishia. Baada hapo, ikiwa musiba imekupata, ni kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha, na msamaha Mwenyezi Mungu ukipata, utapata watoto, utapata riziki, utapata mvua, utapata khairi ya dunia. Ama al-akhira, ukipata maghfira ya Mwenyezi Mungu akhira, kaburini hupate ndani ya adhabu, siku ya kiyama huteseki, huingizwi ndani ya moto wa Jahannam, unaingizwa ndani ya janna saliman. Allahumma ja'alna minhum. Kando na maghfira, tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikuridhia atakushika mkono, na Mwenyezi Mungu akikushika mkono, basi wewe mambo yako usiwe na wasiwasi. Jambo lingine ambayo tutakana tutafute ni rahma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu rahma ya Mwenyezi Mungu ikipatikana katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu anakuhifadhi kutokana na maafa, na juu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango ya khair. Na rahma ikipatikana, basi wewe ni katika ahlul janna. Allahumma ja'alna minhum. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kupata rahma ya Mwenyezi Mungu anaingia janna. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, lan yadkhula ahadakumul jannata bi'amali qalu wala anta ya rasul Allah qala wala ana ya rasul Allah wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmati. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi ibada zenu na khairi mnazozifanya msifikiri inawajalia kwamba nyinyi mnastahiki kupewa janna. Neema Mwenyezi Mungu aliyowapatia na vile mnavyofanya haziendi. Wakasema pia wewe ya Rasulullah huwezi kuingia janna kwa amali yako. Akasema wala ana, hata mimi pia, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu birahmati, Mwenyezi Mungu anifinike na rahma yake. Na ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu umeingia janna. Tumomba Allah atupatie rahma zake. Jambo la nne, jambo la tatu, wahafathumul malaika, Malaika kuhudhuria katika vikao ambavyo malaika wako, basi ujue kwamba mashayatini wanakimbia. Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anaposomewa Qur'ani kama yuko na jini na yuko na mashaitani, kwa nini wanatoka? Ushawahi kujiuliza? Sababu ni mbili, baadhi ya ulama wamesema. Sababu ya kwanza, ile Qur'ani inamchoma mpaka anatoka. Lakini kuna sababu nyingine inapopatikana, majini hata wawe namna gani watatoka moja kwa moja. Kivipi? Kwa sababu Qur'ani inaposomwa malaika hushuka, na malaika wakishuka sheitani hufanya nini? Hukimbia. Sasa ikiwa yule jini yuko katika mwili wa yule anayesomewa Qur'ani, ima amefanywa sihir ama ni ain ama ni jambo lolote, ama amepagawa, ni jini mwenyewe amempenda, basi mtu kama huyu ajue Qur'ani inaposomwa na malaika wanaposhuka, sakina inapopatikana na rahma inapopatikana na malaika wa Allah wakashuka, basi ujue ya kwamba wale majini hukimbia na mashaitani hukimbia. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipozungumzia juu ya malaika kushuka usiku wa Lailatul Qadr, aliposema bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr, kisha tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Wanaposhuka malaika, what happens? Salamun hiya hatta matla'il fajr. Malaika wanaposhuka mashaitani hukimbia. Na ukisikia kwamba kuna jambo inamfukuza malaika, basi ujue ya kwamba lazima uepukane na sababu hiyo. Mfano, ukiwa ndani ya nyumba umebandika picha ima ya babako au mtoto wako ama graduation ya mtoto wako ama harusi yako na mke wako, munaanika hiyo, malaika hawaingii ndani ya hiyo nyumba. Na malaika ikiwa hawaingii ndani ya hiyo nyumba, basi nani ataingia? Nani ataingia? Shetani anapoingia kuna khairi ama shari? Shari. Na ya mwisho, wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anawataja juu kule. Mwenyezi Mungu anakutaja kwa jina lako, fulani amekuja mahali ambapo kitabu changu kinaposomwa. Jiulize wewe ni nani? As-saghir, al-haqir, wewe ni nani mpaka Allah akutaje kwa jina lako? Wataka Allah akutaje kwa jina lako mbele ya malaika wake. Wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu anawaita malaika wake, anasema fulani na fulani na fulani wamehudhuria katika kikao ambacho Qur'ani inasomwa na kitabu changu inasomwa. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.